Yo, shalom, shalom. Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana. Mpendwa mfuatiliaji wa chaneli hii ya Yosia TV, ninakusalimu kwa jina kuu, jina takatifu la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mahali popote pale ulipo, ninataka nikuletee ndoto hii ambayo utakapoiota ndoto hii ujue kuna jambo Mungu anasema na wewe juu ya kutolewa nafasi yako, juu ya kutolewa nafasi yako. Sasa jambo hili ni pale, ndoto hii ni pale ambapo ukaoteshwa ndoto, ukaona ulimwengu wa roho kwamba upo sehemu, aidha ni kwenye nyumba yako ambayo umeolewa, au aidha ni kwenye kazi yako ambako unafanyia kazi, au aidha ni kwenye ajira yako ambayo umeajiriwa. Sasa ndoto hiyo utakapoiota jua kabisa kuna jambo Mungu anakupa maelekezo au Mungu anaongea na wewe. Ndoto hii ni pale sasa ambapo umelala usiku umeota ndoto unatoa vyombo nje. Yaani upo kwenye nyumba yako unaota ndoto unavitoa vyombo nje ya nyumba yako. Yaani umelala usiku unaota ndoto unatoa vyombo nje ya nyumba yako. Sasa ndoto hii ukiota, ukiona unatoa vyombo nje ya nyumba yako, manake kuna jambo Mungu anakuambia juu ya kutolewa kwenye nafasi uliopo. Ukiota ndoto unatoa vyombo nje ya nyumba yako, manake Mungu anakuambia kwamba unaenda kutolewa kwenye nafasi ulionayo. Unaenda kutolewa kwenye nafasi aidha ni ya ndoa, kama ni ndoa, kama umeolewa, manake unapewa taarifa kwamba kuna jambo ambalo litaibuka litakufanya ukatoka kwenye hiyo ndoa, kwa sababu umeona umetoa vyombo nje. Unatoa vyombo nje, unatoa vyombo vyako nje, aidha ni nguo, aidha ni vyombo vya kupikia, aidha ni nini. Ukiona unatoa tu nje, jua kabisa unatolewa kwenye nafasi yako ya hiyo ndoa. Manake ndoa yako muda sio mrefu itatokea vita, vitatokea vita vitakavyopelekea mpaka wewe kuacha hiyo ndoa au kuachika katika hiyo ndoa. Sasa ndoto hii utakapoiota inatakiwa uishughulikie mapema, wala usiidharau. Nisikilize, huwa ninaongea kila siku kwamba unapodharau ndoto unayadharau maisha yako. Unapodharau ndoto unaidharau kesho yako. Unapodharau ndoto unaidharau hatima yako. Sasa ukiota ndoto, ukiona ulimwengu wa roho unatoa vyombo, maanake unapewa taarifa kwamba kuna mambo yataenda kutokea kwenye hiyo ndoa, wewe utaachika. Kama ni mwanaume, elewa kabisa mwanamke atakukimbia. Kama ni mwanamke, elewa kabisa mume wako atakukimbia. Kwa sababu gani? Kuota ndoto unatoa vyombo sio alama nzuri, ni alama ya kufukuzwa au kutolewa katika Edeni yako, kutolewa katika ndoa yako. Kwa ndoto ya namna hii, watu wengi walipoota walidharau, wakajikuta baada ya muda mfupi wameachana na wenzi wao, wameachana na kazi zao, wameachana na mahusiano yao. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna ndoto ambayo Mungu aliwaletea, lakini walidharau, walipuuzia, hawakuitilia maanani. Sasa ukiota ndoto ya namna hii, my friend, hakikisha unaishughulikia mapema sana katika maombi. Hakikisha unaishughulikia mapema sana katika kumuomba Mungu kuvunja hii laana, kuvunja hivi vipingamizi na vizuizi ambavyo vinataka vikutoe katika nafasi yako. Sasa ni lazima ulizingatie hilo. Ukishadharau hiyo ndoto ukazani ni ya kawaida, muda sio mrefu kinaweza kikaibuka kitu chochote. Tena unaweza kuona tu ni chepesi, mume akaongea hivi, wewe ukachukia, mke kaongea hivi, ukachukia, kapelekea mtafaruku mkubwa, ukatoka kwenye hiyo ndoa. Lakini ukirejesha ufahamu wako utakumbuka, niliotaga ndoto natoa vyombo vyangu nje, niliota ndoto natoa vitu nje. Sasa manake ni taarifa unatolewa kwenye nafasi ambayo upo, kwenye ndoa ambayo upo. Kwa hiyo ukiota ndoto za namna hiyo, my friend, hakikisha unazishughulikia mapema sana. Sasa Mungu akubariki, Mungu akutunze. Ukihitaji msaada wa kiroho katika madhabahu yetu hii tukufu, namba zetu za WhatsApp ziko hapo katika skrini yako, unaweza kuchukua namba hizo. Una ndoto yako yoyote ambayo umeota na kutatiza, haujui maana yake, unahitaji msaada wa kiroho, maombi na maombezi, namba zetu hizo hapo, tutakusaidia WhatsApp. Mungu akubariki, Mungu akutunze na kutakia wakati mwema. Usisahau kusubscribe na kushare zaidi ujumbe huu. Mungu akubariki, Mungu akutunze na kutakia wakati mwema. Shalom shalom, Maranatha. Asante sana.